Bana yo, back in the house, back in the business. Hii hapa ni The Exclusive kutoka Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore, nipata vizuri kabisa kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini andika Duma_TV utatupata vizuri pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, ili tu tuendelee kukuhabarisha basi habari zote za burudani duniani kote, kwa maana ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapo tutakuletea habari zote bwana we. Leo ninayo habari inayomhusu Chibudi Chibudenga Diamond Platnumz 3DD D3 akiwa amewaacha mashabiki wake katika hali ya sintofahamu kwa kutweet katika kurasa wake wa Twitter kuwa Wasafi Tower, yani soon. Ameposti maneno hayo bwana. Maneno hayo yamekuwa yana maana kubwa sana sana na watu wamekuwa wakijiuliza kutokana na Diamond ni moja kati ya vijana ambao wanawekeza sehemu tofauti tofauti, watu ambao wamewekeza katika mziki, lakini hasa masuala ya kibiashara, media pamoja na vitu mbalimbali. So ni kitu kipi ambacho Diamond anajiandaa kuja nacho na ameshaanza kuwaambia mashabiki wake kuwa Wasafi Tower is soon. Yani kama tunavyoiona Millennium Tower na sehemu nyingine za kibiashara kubwa zaidi, ndio hivyo bwana. So Diamond amewaacha watu katika hali ya sintofahamu na kujiuliza maswali mengi. Je, nini hiko kinachokuja? Je, atakuwa na soko lake la biashara, soko kubwa, au Wasafi Tower ni kitu gani? So watu wanajiuliza sana, watu wanajiuliza sana na mpaka akufikia hali ya kuweza kucomment comment nyingi kabisa katika ukurasa wa Twitter, ambapo haijazoeleka hali hiyo, lakini Diamond ndo anafanya watu wanakuwa wanajiuliza mno. So mimi nimeamua nikuletee tu mchongo huu na nikuonyeshe kwamba Diamond ameamua na amepania msimu huu, licha ya kuwa gonjwa ama janga la corona lipo na watu linawaathiri kiasi kikubwa sana, hususan wasanii, lakini bado mipango ipo pale pale na mipango inaweza kutimizwa wakati wowote ule. So hii hapa ni issue ambayo nimeamua nikuletee siku ya leo, The Exclusive kutoka Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore. Napatikana vizuri kabisa katika ukurasa wangu wa Instagram, andika Duma_TV. Pia utatupata vizuri ili tuendelee kukuhabarisha bwana kila siku. Hapa ndo sehemu pekee ambapo unafurahia burudani kuliko vitu vingine. Duma TV, afurahie burudani. Tukutane tena wakati mwingine.